Yesu asifiwe. Mashati 2024. Hongereni kwa mkutano mzuri. Hakika nimekuwa hapa kwa muda mchache, lakini kuna vitu ambavyo nimejifunza. Hongereni sana kwa uinjilisti mnaoendelea nao. Basi kama alivyotangulia Dr. Agripina ametupa brief maelezo machache kwa habari ya hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini mimi nitazungumzia tu kwenye swala zima la upimaji. Na amezungumzia kwa 95 3, na mimi nitakaa kwenye ile 95 ya kwanza, ambapo kwamba Shirika la Afya Duniani linatamani kupitia mwaka 2025 kusiwe na maambukizi mapya tena. Na kwenye 95 ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanajua hali zao. Na tumeona kwamba katika takwimu kuna asilimia 17.3 ya watu ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini bado hawajajua hali zao. Kwa hiyo sasa Shirika la Afya limeanzisha mbinu mbalimbali ili kuwahamasisha watu kupima na kujua hali zao. Na kuna vipimo vya aina 4 ambavyo vinatumika kugundua maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na vipo vya aina 2 ambavyo tunavitumia sana katika mahospitali ambavyo ni vipimo vya damu. Na kuna kipimo kingine ambacho ni cha vinasaba, mara nyingi tunavitumia kwa watoto ambao wanazaliwa na wamama wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kuna vipimo hivi viwili ambavyo ni vipya kabisa kwetu. Kimoja kimeanza kutumika 2022 na kingine kimeanza kutumika mwaka huu mwezi wa 9. Nitaenda kuelezea kidogo kuhusu hivyo vipimo na tutaendelea. Kuna hichi kipimo cha kwanza hapa kinaitwa Oral Quick. Hichi ni kipimo kwa ajili ya utambuzi wa awali. Hichi hakitupi majibu ya mwisho, lakini kimetengenezwa kuwafikia wale watu ambao ni ngumu kufika kwenye vituo vya afya. Tumeona kwamba kuna huduma za upimaji wa maambukizi ziko kuanzia 2005, lakini bado kuna watu hawajajua hali zao. Kwa hiyo sasa hivi vipimo vimetengenezwa kwa ajili ya kuwafikia wale watu ambao hawafiki kwenye huduma za afya, ikiwemo madereva bodaboda, ikiwemo wasafiri ambao wanasafiri mara kwa mara, ikiwemo wafanyakazi wa migodini, ikiwemo wafanyakazi wa madukani ambao ni ngumu kuwapata kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo hivi ndo vimetengenezwa kwa ajili ya kuwafikia wao. Na hivi vipimo vinatembea huku katika jamii zetu tunazoishi. Najua kuna wengine ambao wameshawahi kuviona. Kwa hiyo hichi ni kipimo ambacho ni seti, huku ndani kina vitu vyote ambavyo vinatumika katika kufanya upimaji. Na nitaenda kuonyesha vitu hivi ambavyo vinatumika. Na katika kipimo hichi kina masharti yake. Kuna baadhi ya watu ambao hawataweza kutumia kipimo hichi. Watu hao ni kama watoto wenye umri chini ya miaka 18, hawatafaa kutumia kipimo hichi. Lakini kundi la pili ni watu ambao tayari wameshapimwa na kubainika kuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watu hao pia hawataweza kutumia hichi kipimo. Lakini watu wa kundi la tatu ni watu ambao wamegundulika kuwa tayari wana matatizo ya akili. Mtu kama huyo hataweza kutumia hichi kipimo cha Jipime kwa sababu itakuwa ni ngumu kwake katika kutumia na hataweza kusoma majibu kwa usahihi. Kwa hiyo tunampa mtu ambaye tayari ana umri wa miaka 18 na anaweza uwezo mzuri wa kufikiri, na mtu ambaye hajawahi kupimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kipimo hichi ni kipimo ambacho unapima kwa kutumia majimaji yaliyopo mdomoni na sio mate. Wengi wanachanganya, wanasema hichi ni kipimo cha mate. Hapana, ni kipimo ambacho unapima kwa kutumia majimaji yaliyopo mdomoni. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha namna ambavyo kinatumika kwa dakika chache. Kifaa cha kwanza ambacho kipo kwenye hichi kipimo ni hii stendi hapa. Na kabla hujatumia hichi kipimo, unashauriwa utafute sehemu ambayo ina utulivu, sehemu ambayo haina watu ambao wanapita pita, na ni sehemu ambayo unaweza ukasoma majibu yako kwa utulivu. Na kifaa ambacho unatakiwa kuwa nacho ni saa ya mkononi au simu. Kwa hiyo sasa kifaa cha kwanza ambacho kinapatikana kwenye hichi kipimo ni hii stendi. Utafuta sehemu ambayo pako flat vizuri, utaiweka stendi yako. Lakini baada ya hapo utakutana na package ya pili ya kipimo chako, ambapo utakutana kuna kipimo chetu chenyewe ambacho kimeandikwa Oral Quick.
Kama upo karibu unaweza ukaona. Alafu kifungashio cha pili utakutana na kemikali ambayo hii ndio inatumika kupima sasa. Ndio ile kemikali ambayo inatumika kukupa wewe majibu. Pale ambapo unakuwa umeshachukua sampuli yako kutoka kwenye kinywa, ndio hii inakusaidia wewe kusoma. Kwa hiyo ukishaifungua utaikuta kemikali iko kwenye hichi kibobo. Na hii sio, hairuhusiwi kuiweka mdomoni kwa sababu inaweza ikawa hatari kwa afya yako. Kwa hiyo ukishakipata hichi, unakifungua, unakiweka kwenye stendi yako. Utakapomaliza utafungua kipimo chako, na kipimo ndo kinaonekana kama ilivyo namna hii. Na hauruhusiwi kukishika upande wa juu kwa sababu unaweza ukasababisha hata nanili katika era katika kusoma majibu yako, kwa sababu hichi kinasemekana kwamba kiko very sensitive, kinaweza kikapima kitu yani cha aina yoyote ambacho hata sio sampuli. Kwa hiyo sasa utakishika kwa upande wa chini. Ukimaliza hakikisha kabla hujakitumia kipimo hichi, kama umetoka kula hakikisha imeshapita nusu saa, lakini kama umetoka kupiga mswaki hakikisha ni dakika 15 zimepita ili uweze kupata sampuli ambayo inahitajika. Katika vipimo vyetu kuna masharti mbalimbali, hata katika vipimo vingine vya damu, mkojo, ili uweze kupata majibu vizuri lazima usome kwanza na uelewe. Kwa hiyo hichi kipimo lazima uhakikishe kama umetoka kula umekaa nusu saa, lakini kama umetoka kuswaki au kunywa maji unakaa dakika 15 ndo unatumia kipimo hichi. Ukishakishika sasa hichi kipimo chako, unachukua sampuli kutoka mdomoni, na sio unasugua kinywa, hapana. Unapitisha tu mstari mdogo, unapitisha juu, ukimaliza unapitisha chini, ukimaliza unakiweka kwenye kipimo chako, unakiweka kwenye ile kemikali ambayo inatumika kusoma majibu. Na ukishakiweka unaanzisha muda wako, na unatakiwa usome kuanzia dakika 20 mpaka 40. Yaani unatumia hicho kipimo dakika 20 hadi 40 ndio unasoma majibu. Na mara nyingi ni dakika 1 mpaka 20 majibu yanakuwa tayari. Na hakikisha zidi dakika 40, hayo majibu yanaweza kutoka hapo, yanaweza akawa batili kwa sababu muda wa kusoma kipimo umeshapita. Kwa hiyo ukishapata majibu yako unatunza vizuri kwenye bahasha, unaandika jina lako kwenye kile kipimo, kwenye bahasha yako, alafu unamrudishia mtoa huduma wa afya aliyekupatia hicho kipimo kwa ajili ya vipimo vingine vinavyoendelea. Kwa sababu hichi kipimo sio cha majibu ya mwisho. Shirika la Afya Tanzania la duniani bado halijathibitisha kwamba kinafaa kutumika kama majibu ya mwisho. Japokuwa tafiti zinaonyesha kwamba majibu yake, usanifu wake wa hichi kipimo ni 99%. Kwa hiyo ukweli wa haya majibu ni yani havitofautiani na vile vipimo vya damu. Japokuwa tu ni kwamba Shirika la Afya Duniani bado havijathibitisha kutoa majibu ya mwisho. Kwa hiyo hichi kipimo ni rafiki sana kwetu wote, lakini tu isipokuwa ni kwa watoto wadogo. Kwa hiyo karibuni sana, vinapatikana katika jamii zetu. Utakapokutana nacho sehemu yoyote usikishangae. Lakini pia kuna kingine hivyo hivyo ni cha kujipima, lakini chenyewe kinatumia damu. Kwa wale ambao wataona ni shida kutoa maji maji ya mdomoni, kuna cha damu. Na kuna wengine ambao tunajua wanaogopa kutumia vipimo vya damu wenyewe, lakini kuna watu ambao wana uzoefu, kwa sababu wengine wanajipima sukari wenyewe, wanajichoma sindano za sukari wenyewe. Kwa hiyo kuna watu ambao wana uzoefu wa kujitoboa. Kwa watu kama hao kuna hichi kipimo, na chenyewe masharti yake ni hivyo hivyo, japokuwa yenyewe hakina masharti ya kula wala kunywa. Chenyewe unaweza ukajitoboa muda wote, lakini katika mazingira ya utulivu, na pia hakitumiki kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18 na watu ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo somo letu limeishia hapo kwa leo. Asanteni.